Waziri Ummy Mwalimu amesema hayo katika ziara yake wilayani Mkuranga alipotembelea na kukagua miradi mbalimbali inayotekelezwa wilayani humo.
Tunaenda kupambana na tunataka Rais Samia aache alama ya kudumu Mkuranga. Mimi nakubaliana na nyie, tunahitaji Samia Suluhu basi stendi Mkuranga hapa, kwa sababu si kule Mbezi tuna stendi ya Magufuli, huku kusini ambapo kuna mabasi ya kusini tunaenda kutandika stendi ya Samia Suluhu Hassan. Hii ni ahadi yangu, naamini Mheshimiwa Rais na yeye atatupa fedha tuweze kutekeleza, kwa sababu naijua dhamira ya dhati ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kuboresha maisha ya watu wa Mkuranga, ya kuboresha maisha ya wanakusini. Pia tukishaweka stendi, maana yake hata mwendo kasi badala ya kuishia Mbagala itabidi uje mpaka hapa.
Watu wa mikoa ya Ruvuma, Mtwara, Lindi hawana kituo cha mabasi, wanakwenda kusimama hapa rangi tatu, wanadandadanda, hakuna mahala pa kushuka, hakuna mahala pa kusimama, hakuna mahala, ni kero tupu. Sisi tunadhani hakuna compensation hapa, hatulipi fidia wala hatuna jambo linaloitwa fidia, ni eneo la serikali, ni la bure. Kwa hivyo tunaamini si chini ya magari 100 yanayotoka kusini kila siku yanarudi na kwenda, yanarudi na kwenda. Ni mradi ambao hauwezi kuja kuiweka hela ya serikali ikalala. Ni mradi utakaozalisha na utaleta maendeleo makubwa sana kwa wananchi.
Wananchi nao wakatoa neno.
Ukiangalia pori ni kubwa, na serikali nafikiri imeshatoa fedha ya kutosha kuhusu kutengeneza stendi hii, na itakapokamilika hii stendi kutakuwa na watu wengi watakaofaidika.
Sisi kilio chetu bwana, kama kuna sehemu ya kupeleka kilio kikasikilizwa, hii stendi ishughulikiwe kama ahadi ambayo ilikuwa zimetolewa toka tulivyosikia kwamba nataka jengo stendi.
Katika hatua nyingine, Waziri Ummy akaeleza mikakati ya serikali katika kuboresha sekta ya elimu nchini, ambapo amesema serikali imetenga zaidi ya shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya kujenga shule mbili za sekondari za kata katika halmashauri ya Mkuranga.
Mkuranga itapata sekondari mbili, kwa hiyo bilioni 1 na milioni 600. Hii ndiyo kazi ya Samia Suluhu Hassan. Elimu bila ada inaendelea, lakini anawabandika sekondari nyingine mbili za kata.
Kwa hiyo mimi nikuhakikishie tu Mheshimiwa Waziri, tutasimamia mambo yote vizuri na mambo yataenda sawa sawa.
Ahmad Nandonde, EATV, Mkuranga.